Wa babu tuliweka kwenye chungu, iko kichungu ni chungu yetu ambayo tunaangalia. Bibi alifanya mama asipate kazi na wala asiwe ni mtu wa kuhangaika tu na asipate mtoto mwingine, na yeye ndo alifanya baba yangu asipatane naye. Ila kiukweli nilikuwa namsumbua mama kumuomba niende kwa baba, na kweli nikajitahidi kila wenzangu, nilipofaulu la saba ndio baba akaja, ndio akaanza
Kwa ilikuwa kanuni ya kichawi, ina maana itakiwa usikutane na ndugu yako yote, uwe peke peke yako. Sasa unakuta hivyo vitu wewe unatamani ukutane na ndugu zako, lakini bibi anakukataza.
Ndio.
Aha.
Ndio nilipoingia form 1 baba alinichukua akawa ananisomesha. Form 1 nimefeli mara mbili. Baba akiuliza siwezi kumwambia, maana hizo siri niliambiwa sitoe, nikawa naambia hamna chochote. Shule nilikuwa navaa pete, wenzangu wananiambia mbona usiku unaongea na mtu? Naambia hamna chochote, ila kiukweli nilikuwa tunaondoka na bibi saa 8 usiku tunasepa kutoka shule mpaka kwenye kaburi. Nikiamka asubuhi nakuwa nimechoka, wenzangu hawajui chochote, wanaamka saa 10, mimi naamka saa 12.
Kwa sababu siku ulikuwa unafanya kazi.
Nilikuwa nafanya hiyo kazi.
Na mfano kama mnataka labda kumchukua, ulikuwa mnamchukua tu mtu yoyote mkimtaka.
Siku nyingine tunampeleka kwenye sehemu ya kulima
Yaani kulima, mnamchukua mtu ambaye yupo hai tu,
mashamba, yeye ndio ambaye hawezi kusali, sio mtu wa maombi sana, ndio tunamchukua.
ambaye sio maombi sana.
Ndio
Hapo hebu sogea hapo kidogo. Sogea hapo. Mwambie Bibi Helen anayepunguza ibada. Na Deborah. Mwambie. Kwa hiyo ambaye hawezi kuomba,
kuomba sana, na mtu ambaye hasali usiku tunaweza tukamchukua tu,
kwa huyu anachukulia tu vizuri afu anapelekwa wapi?
tunaenda tunampeleka, tunamlimisha. Akiamka asubuhi anakuwa amechoka. Tukiona bibi akiona hajapata nguvu, anachukua anamuua tu, anakunywa damu.
Kwa hiyo bibi yako yupo
Bibi yangu yupo, ndio, ila familia alikuwa hajui.
mpaka sasa hivi. Mengine tu. Kwa kuna watu ambao wengine kwa kweli walikuwa wanaingia kanisani wanaomba, lakini wanaweza kubebeka.
Watu wanaoomba sana hatuwezi, ila tukiwepo tunapita kwenye makanisa, tukiwa tukitaka tuondoke, tukiona kama kuna watu wanaswali tunarudi, hatuwezi kupita.
Hamwezi kupita. Au mfano sana, nazungumzia mfano. Yaani kanisani, si unaona kama hapa, si unaona wengi tu hapa.
Ndio,
Sasa katikati ya mtu unakuta kuna watu wengine ambao hawajui hata wapo hapa lakini hawajui kusali, si ndio?
ndio,
Kwa hao hata wanabebwa hamna shida.
wanachukuliwa tu, ndio, wanaelimishwa.
Vizuri tu wanaenda kulima. Kwa wengine kama sio kulima wanafanya nini mkiwabeba?
Bibi anajua anachofanya, ila mimi
Sawa. Mikutano mlikuwa mnafanya wapi?
mkutano wetu kabisa ni Iringa.
Iringa. Kwa huko Dar es Salaam
Dar es Salaam ni Kibo.
Kibo. Na mnafanyia sehemu gani? Labda kwenye wazo watu ama kwenye
Kwenye makaburi ambao tuliwasikia sisi wenyewe usiku saa 8, watu walikuwa hawajapita wamelala.
kwa mnafanya vikao kule.
Ndio,
Sasa kama wengine mnataka labda kuwateka, mlikuwa mnatumia mbinu gani? Teka tu na mtaka mumjue labda anakoishi, anapokaa,
kwa njia ya pete, kwa njia ya pete, hela au nguo au chakula.
au chakula,
Pete, hela.
hela mnamfanyaje?
Hela tunampa, tunaambia shika hii hapa nauli, au tunaambia kwenye soda, akishapokea tu tunajua.
Kwa hiyo mnakutana kwa hali ya kawaida tu, mtu na mtu.
Ndio,
Kama hivyo unaambia bwana wewe, na wewe unasema, yani unampa afu naye anasema asante sana.
ndio,
Kumbe wewe unakuwa na ajenda mbaya.
ndio,
Kwa akitoka pale anaenda na ile, kumbe ile pale ndio ladha yenu. Kwa hiyo utamulika, mnajua anakokaa.
ndio.
Sasa na pete ilikuwa inafanyaje?
Pete njia yake ambayo tulikuwa tunajua mahali anapokuwepo ndio tulikuwa tunaitumia sana, inatuelekeza.
Kwa hiyo pete ilikuwa inaongea.
Pete inaonyesha kabisa.
Hebu ni inaonyeshaje yani, inaonyeshaje?